Mwanaume mwenye miaka 42 amewaua kwa kuwapiga risasi watu 7 wa familia yake kabla ya yeye mwenyewe kujiua katika jimbo la Marekani la Utah baada ya mkewe kuwasilisha ombi la talaka, polisi wamesema. Watu hao 8 wa familia moja walikutwa ndani wakiwa wamekufa katika nyumba yao ya kijijini katika mji wa Enoch Jumatano usiku. Polisi wamesema waliouawa ni pamoja na mkewe, wanaye 5 na mama mkwe wake. Kwenye mkutano na waandishi wa habari Alhamisi hii, maofisa wa mji huo wamesema mfanyakazi huyo wa bima Michael Haight aliwapiga risasi mkewe Tausha, mama mkwe wake mwenye miaka 78 Gail Earl na wanaye 5 kabla ya yeye mwenyewe kujiua. Majina ya watoto hao hayajatajwa, lakini ni watoto wa kike watatu wenye umri wa miaka 17, 12 na 7 na wa kiume wawili wenye miaka 7 na 4. Mkurugenzi wa mji huo Rob Dodson amesema miili ya marehemu hao iligunduliwa na polisi mida ya saa 10 jioni siku ya Jumatano baada ya mtu kuripoti kuwa mke alikuwa amekosa kwenye miadi na hivyo kuwalazimu kwenda kukagua usalama wao. Dodson amesema kila mhanga alikuwa na jeraha la risasi. Maofisa wamethibitisha kuwa mkewe alikuwa amewasilisha ombi la talaka Disemba 21 mwaka jana. Rais Joe Biden na mkewe Jill Biden wametuma salamu zao za rambirambi.